Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mwanaume wake ambaye ni Shakibu. Na hapa bwana, kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa. Walikuwa wakicheza wimbo wa Kiganda mmoja hivi, Shakibu pamoja na mwanamke wake Zari the Boss Lady. Zari bwana, kalio ndo limeleta shida. Watu wanasema mbona kalio lake lina mabonde mabonde hivyo. Watu wanasema lina mabonde mabonde kama bonde la haya bwana. So hapa yes, mara nyingi sana waga wanaposti sana hizi video Zari pamoja na mwanaume wake, video akichezwa akifurahi na vitu kama hivyo. So huyu akaja akasema kwamba hapo roho yote ipo, kwamba roho yote na akili ipo kwa Diamond Platnumz, ila mwili ndo hivyo huko kwa Shakibu, ila hawa watu bwana. Redina ambaye ni adui mkubwa wa sasa wa Zari the Boss Lady, mara ya kwanza walikuwa ni marafiki, lakini kwa sasa hivi ndio hivyo, kidogo amekorofishana, kwa hivyo ni maadui au sio? Yani maadui. Kwa hivyo Redina akaja hapa akasema kwamba anajitahidi kuficha hisia lakini tumpe maua yake, kwamba anajitahidi kuficha hisia lakini tumpeni maua yake. So Redina anasema roho yake ni kweli ipo kwa Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo anajitahidi kuficha hisia zake, apewe maua yake. Yakaja akasema jamani, huyo si shoga yako wewe, imekuwaje tena au kakuudhi? Huyo akaja akasema Lady Naibu, acha wivu bwana. Huyo akaja akasema makalio yana mabonde mabonde kama maporomoko ya Omani. Da, eti makalio ya Zari Boss Lady yana mabonde mabonde kama maporomoko ya Oman. Huyo akaja akasema maporomoko ndo nini? Huyo akaja akasema kamuulize mjomba wako. Huyo akaja akasema acha makasiriko wewe, kwa sababu kwamba kwani Diamond Platnumz ana korodani sita mpaka yeye asiachwe? Huyo akaja akasema maana huyo akaja akacheka. Huyo akaja akasema kwamba maana ngoja tu niulize, labda ndio maana Zari anamuwaza muda wote. Huyo akaja akasema pia kwamba si hapo sasa. Yakaja akasema kwamba nitasema tena siku zote mwanamke hawezi sahau baba watoto wake, hata ukichimba vipi, kwamba hata ukichimba vipi. Yakaja akasema kwani kuna wanaume wanasahau mama watoto wake tena wa kwanza? Hakuna mwanaume kama huyo duniani. Yakaja akasema kwamba kama anakusaidia huwezi kumsahau, ila kama hakusaidii kwa lolote, anasema kwamba utamkumbuka kwa lipi? Kwamba huyo baba watoto au mama watoto kama hamwasiliani au baba watoto wako labda hakusaidii kwa lolote, utamkumbuka kwa lipi? Yakaja akasema kwamba anacheza kama yupo chuga bwana. Yakaja akasema kabisa, yani kama machalii. Yakaja akasema kwamba ana nini huyo Diamond Platnumz? Wakati hili likaka ni lizuri jamani. Huyu akaja akasema Diamond mwache kabisa. Huyu akaja akasema kwamba sasa ndo anacheza nini hicho? Kwa sababu kwamba wewe ndo roho, kwamba wewe ndio roho, ndo roho yake, kwamba wewe ndo roho yote ipo kwa Diamond Platnumz, acha kuwasemea wengine. Huyu akaja akasema wivu tu ndo watu unawasumbua. Yakaja akasema pia kwamba kijana anajituma sana huyu. Yakaja akasema hata Diamond Platnumz yupo na Zuchu, lakini roho yake ipo kwa Zari. Yakaja akasema pia kwamba tumisha ongeza kalio tena nini? Anasema kwamba tumuwaze Diamond Platnumz, kwamba tumisha ongeza kalio, tumuwaze Diamond Platnumz wa kazi gani? Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba sema dogo anajua kwenda na upepo sana ise. Huyu akaja akasema kwamba huyo bwana nilijua Uchebe, maana wamefanana sana. Huyu akaja akasema nyashi na nyashi. Huyu akaja akasema hivi hana tumbo kabisa Zari eh? Tumbo lake ni dogo sana. Tumbo lake ni dogo sana, na ndio kitu ambacho pia alielezea kwamba yeye ni kweli alifanya surgery ya kutoa nyama uzembe za tumbo. Kwa hivyo ndio maana hapa anaonekana tumbo kidogo ni dogo sana.
Mwingine pia akaja akasema pia kwamba haya mambo anayaweza Chibu. Huyu akaja akasema pia kwamba anajizingisha tu, ndo nini hizi. Akaja akasema kwamba du, hilo kalio la kutengeneza bwana. Huyu akaja akasema kwamba watu hawajui kucheza ise. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ungeweza kumwacha mtu kama Zazi Boss Lady na hilo kalio lake. Huyu akaja akasema pia kwamba si arudi, amekatazwa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba sikipendi hicho kimwanaume. Yaani mwanaume wa watu mpendi jamani kweli. Huyu akaja akasema kwamba haki nimecheka alafu sijui nacheka nini. Huyu akaja akasema kwamba ila staili za shemeji bwana zinachekesha kweli kweli. Huyu akaja akasema kiukweli napenda anavyocheza mume wa Zazi Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba this man looks so boring. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli mimi nimecheka sana. Kwa sababu kwamba wewe si useme tu kuwa Diamond Platnumz ana kwamba unamtaka, maana ulimsifiaga utafikiri ndo Mungu wako. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba kalio limeanza kuwa na bonde la ufa. Huyu akaja akasema pia kwamba punguzeni hasira na maisha ya watu jamani. Kwa sababu kwamba mbona makalio yameanza kufanya mabonde mabonde. Huyu akaja akasema mbali mbali na mdundo wa mziki, Nasibu wape zoezi hawa binadamu. Yakaja akasema huyu kaka ni mzuri, Diamond Platnumz unamlinganisha na huyu jamaa. Yakaja akasema kwamba kalio lilivyogumu sasa, kama ugali wa kusukuma. Yakaja akasema Diamond akasema huyo bro anacheza kama roboti. Hivi ni kweli? Maana kwenye akili yake na kwenye akili yake Shakibu anaona kwamba anaona kadansi kweli kweli.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.